Hii mdomo ilikuja huku kwa masikio.
Eh.
Na nikaanza kumwaga mate. So lazima ningeshikilia hivi, usikie venye nasema. Dakika hiyo hiyo na nikabadilika, uso ikabadilika, ikakaa ni kama iko side.
So hizi vitu zote, macho, mdomo kugeuka na vitu zote zilianza after huyu Mtanzania amekwambia utaona, utajua mimi ni nani.
Yes. Mwambie na hiyo ni kiojo. Sijaachana na yeye. Hata niambie ni kwa nini alikuja kwa nafasi yangu. So obvious, sasa jijibu ni yeye.
Ni ukweli ulimnyang'anya kazi?
Mimi sikumnyang'anya. Nikienda huyo mtu anaendanga, ni pastor mkubwa sana. But anaendanga kwa mganga kuchukua manguvu. So ukienda mbele yake, anakuambia before hata wewe umwambie yenye unapitia, yeye mwenyewe ndiye anakuambia.
Kila kitu.
Yes. Mpaka anajua jina yako.
Eh.
Ukidhani ni roho wa Mungu anamuongoza, kumbe si roho wa Mungu.
Ni nini?
Ni manguvu za mchawi.
Wa?
Yes. Nako na bibi. Unaona? Ananitumia mimi, anajua niko na wasichana wakubwa, ananitumia mimi na anatumia wasichana.
What?
Mtu amemwagiliwa mafuta. Hivyo ndivyo wanafanya.
Pastor mzima ambaye anasimama kwa madhabahu.
Kabisa.
Welcome back again, KG family, and thank you so much for always, always tuning in. I really, really appreciate your support. Thank you for new and returning subscribers. I salute you all. Nyinyi watu wa maana sana. I believe you have been learning from every video, every story we upload here. And today, in our studio or in our show, we have this amazing sister who's ready to share a testimony with you. And I believe because it's all about learning, you are going to learn from her testimony. So, welcome as I introduce her to you. Hello sister.
Hello.
Mambo.
Poa sana.
Uko mzima?
Niko mzima kabisa.
Karibu sana kwa show.
Asante.
Nimefurahi sana kuja kwako, maana na believe tuko hapa kwa kuelimisha na tuko hapa kwa kufunza watu mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho, spiritual things ni ya maana sana na watu wengi hawaielewi.
Ukweli.
Watu wengi hawaifahamu. Watu wanaonanga tu vitu zinaenda mbaya ama vitu zinaenda vile zinaenda, wanasema hii ni life ya kawaida, hii ni maisha yetu ya kawaida. But I believe through your story watajifunza jambo, sio?
Ukweli.
So bila kupoteza wakati, ningependa tukaweza kujiintroduce kwa viewers wale ambao wanakujua na wale ambao hawakujui. Wewe ni nani? Alafu ndio tutaanza.
Asante. Asante sana.
Yes.
Kwa majina yangu naitwa Jennifer Wambui ama mama ya wasichana watano.
Yes. Mama wasichana tano.
Yes, baraka kwangu.
Okay.
Yeah.
Uko proud ukisema wasichana tano?
Sana. Nafurahianga sana juu naonanga hiyo ni baraka ya Mungu.
Kuna wengine wanasemanga, wasichana tu, I wish ningepata kaboy boy hivi, jeshi.
Mi nilitosheka na nikasema asante kwa Mungu. Juu ako na sababu.
Okay.
Yeah.
Okay.
Aliona niko na uwezo wa kulea wasichana. So akanibariki. Na tena kwetu nimezaliwa peke yangu. So nililipishia mama yangu.
Oh, wasichana tupo. Au wanange kama maybe watakuja wakutoke.
Haina shida.
Waende then ubaki peke yako, hakuna mtu wa kukulinda hapo.
Wote nasemanga sasa nitakuwa na watoto 10. Juu wakati mtu ataoleka, huyo bwana yake si ni kijana wangu.
Oh.
Natosheka hivyo.
Unatosheka hivyo.
Yeah.
Lakini wataenda kuacha hapo siku moja.
Haina shida, nitakuwa mzee sasa juu niko na kadogo kananyonya saa hii sasa before kakue kakubwa.
Oh.
Sasa zeeka already.
Nika kijana ama msichana pia?
Ni kasichana, sina kijana.
Wow.
Yeah.
Wow, glory be to God.
Yes.
Ningependa tuanze kwanza, unajua kama hujawatch story yake, by the way, alishare testimony yake part 1 hapa. Na link ya story yake ama testimony yake part 1 iko hapo chini. Wale ambao wanasemanga KG wekangi. Sasa ndio ujue kweli mimi ni mwa ukweli ama uongo. Angalia hapo saa hii nimeipin. Go and watch. Ni very shocking. Unaweza kuwa nakaa na mtu kumbe sio mtu. Ni mnyama fulani unaishingi naye.
Sure.
Ama unakaanga na mtu nadhani mtu kumbe ni kimonda. DJ Afro akasema kimonda. Ujua ujui, but ikifika usiku anageuka. Anakuwa kitu ingine na wewe sasa unalala, ameenda kwa dunia yake, alafu anarudi, sio?
Kweli.
So wacha tuanzie your testimony part 2. Inaanzia wapi? Maana au kushare yote kwa sababu ya time.
Yeah.
So nataka utuendelezee. Yes, karibu.
Yeah, wenye wanakumbuka nikisema nimeoleka ni kama nimeoleka boma tatu.
Okay.
Yeah, na zote zilikuwa wamejichanganya, si watu wa mcha Mungu, hawaogopi dhambi, hawaogopi Mungu.
Sasa boma ya kwanza nilitoka na wasichana wawili.
Yeah.
Ingine ni wasichana wawili, ya mwisho ni msichana mmoja.
Okay.
Sasa ile boma ya kwanza ni kwenye nilipitia majaribu mingi sana ya shosho. Shosho ndiye alikuwa amejichanganya na alikuwa anataka kunimaliza, lakini Mungu ni mwaminifu, nilitoka nikiwa mzima na nikaona utukufu wa Mungu.
Okay. Yakakuokoa. Yes.
Na tena yeye mwenyewe akasema before aage juu aliaga, niliacha kama ameaga, akasema yale yote alikuwa ananifanyia na akakufa kama amekiri.
Yes.
Ule Mungu anaobangwa na Mama Shiro, alikuwa ananiita Mama Shiro, ni Mungu wa ukweli.
Yes.
So kuna kitu nilisahau nikiwa huko. One day, yani nasemanga ni testimony, ni ushuhuda kwenye Mungu amenipigania juu Biblia inasemanga Mungu anatupiganianga mambo mingi ambayo hata sisi wenyewe hatuyaelewi.
Yes.
So yenye tunaelewa tunaona yenyewe utukufu wa Mungu na anatupenda.
Kweli.
Nafurahianga juu Mungu ananipenda. Juu hizo vita zote amenipigania, hangekuwa hanipendi singekuwa uhai sahi.
Yes.
Hata singekuwa na hao watoto, ningekufa kitambo nikiwa msichana.
Yes.
Lakini Mungu ni mwaminifu.
Yes.
So kuna kitu moja nilisahau nikiwa hiyo boma ya kwanza. Na mpaka wa leo inanishangazanga kwani kulienda aje. One day nilikuwa na huyo mtoto wa kwanza. Mtoto akashida, yani nikaenda kwenye nimezaliwa kwa shosho yangu mwenye amezaa my mom. Akafurahia sana kusikia nimeoleka. Akaniambia mtu kama ameoleka hakaangi na vitu zenye si za damu, either kuku, ng'ombe, mbuzi hivyo. So akanipatia kuku mbili, ya kike na ya kiume. Ndio uonekane wewe ni mwanamke boba. Nikaenda sasa najuka nyumba kenye nilikuwa nimeoleka ni kadogo. So niliambia madhainiro acha kuku zilale wapi? Kwako, kwa nyumba yako. Juu ni kubwa. Sasa kumaanisha kulala kwake akaona kuku ni kama nimempea. One day akaenda kutembea na hakuniambia. Kuku mahali imezoea kulala haiwezi lala mahali pengine. So kuku zilienda zikalala pale kwa mlango na mlango haijafunguliwa, imefungwa na hayuko. Nikasema siwezi lala na kuku zangu ziko nje. So nikaenda kuchukua kuku. Sasa hiyo ilikuwa iko na tuvifaranga tudogo. Ile sarakazi ya kuchukua tuvifaranga tudogo tuwili tukaponyoka kwa mkono. Tukalala nje. So usiku tukakuliwa na mbwa. Mother akakuja usiku. Venye aliona kuku ikitoka kwa nyumba asubuhi, aliongea akasema kuku ya watu wengi haiwezi kosa kukuliwa na nini? Na mbwa. Nikamuuliza kuku ni ya watu wengi wapi? Kuku ni yangu. Ni ya watu wengi juu inalala kwako. Kuongea tu hivyo, hiyo kitu ilifanya akasirike. Na akakasirika kabisa. Dakika hiyo hiyo kukasirika, huyo mtoto wangu alikuwa mdogo, alikuwa na miezi, alikuwa ananyonya.
Yes.
Alianza kilio dakika hiyo hiyo. Hanyamazi. Ilikuwa asubuhi, ilikuwa kitu kama saa 3 hivi. Ikafika saa 7, mtoto hanyonyi, mtoto hakunywi uji, hafanyi nini, ni kulia kulia. Hakuna hata kazi naweza fanya.
Yes.
Mimi nikaona labda mtoto anaumia, ameumia mahali. Nikachukua mtoto nikaenda hosi.
Yes.
Anaangaliwa kila kitu, hana joto, hana nini, mtoto si mgonjwa. So nilipewa painkiller, nikarudi kwa nyumba. Hanyamazi, hanyonyi. Venye ilifika 6 nikaona hey, mtoto wangu atakufa, mpaka sauti yenyewe hana. Ni kulia kulia kulia.
Yes.
Tena nikarudisha mtoto hosi.
Yes.
Wananiambia hakuna dawa zingine tunaweza ongeza. Huyu mtoto sasa enda uchunguze kwenyu.
Okay.
Hey, hiyo kitu ikanikula. Mtoto hakuna kazi nimefanya the whole day. Mother alikuja kama amebeba yani alikuja kwa nyumba yangu, amerudisha mkono nyuma. Na akona kijiko, iko na sukari. Mpaka saa hii yani nafikirianga hiyo kitu nashindwa, kwani nilikuwa nimefungwa macho? Mbona singemuuliza hii ni nini unapea mtoto wangu?
Yes.
Lakini nilinyamaza kimya juu mtoto sasa amenipea stress. Sijakula juu mtoto kama ni mgonjwa hata yeye mwenyewe unasikianga uko mgonjwa.
Yes.
Alikuja kama mkono iko nyuma na akona kijiko ya kwake na iko na sukari. Akaniuliza uji ya mtoto iko wapi? Akaniambia niwekee kwa kikombe, nikamwekea. Akatoa mkono mbio nyuma, akaweka kwa na sukari, uji yenyewe iko na sukari.
Yes.
Sasa akaweka sukari yake na akakoroga.
Yes.
Akachukua mtoto, akaanza kumuongelesha, sina ubaya, roho yangu ni safi, kunywa uji.
Yes.
Unasikia mtoto hajanyonya the whole day. Saa hiyo ni saa 4 usiku. Anampea uji. Alimaliza kikombe kubwa.
Ish.
Na dakika hiyo hiyo mtoto akanyamaza na akarelax na akalala. The whole day hakuwa amelala, hakuwa amenyonya. Na hiyo ikaisha na ikaisha. Na akarudi kwake.
What?
Ambayo niliacha kama niko na shock, ni nini sasa amepea mtoto?
Yes.
Kwani hii sukari ilikuwa na nini?
Yes.
Mbona hangechukua kijiko ya kwangu, achukue sukari ya kwangu apee mtoto?
Yes.
Na dakika yenye amempea mtoto amenyamaza. Na the whole day mtoto hanyonyi, hakunywi uji, hakuna kitu.
Na alianza kulia tu wakati aliongea hiyo maneno.
Yes, hivyo dakika hiyo hiyo.
Yes.
Na venye alimpea hiyo uji akanyamaza na mtoto akalala.
Wa.
Hata dawa yenye nilikuwa nimepewa hosi sikuendelea kumpea.
Yes.
Na ikaisha hivyo.
Hakulia tena.
Na mtoto akapona.
What?
Na ako sawa.
Wacha.
Sasa hiyo iliniacha nikiwa na question mark.
Yes.
Ni nini hii sukari ilikuwa nayo?
Yeah.
Ambayo sijaifahamu mpaka wa leo.
Yes, yes, yes.
Sijaijua.
Yes, yes.
But ni asante kwa Mungu juu mtoto alipona.
Kwa nini alikuwa amefanyiwa?
Sijui. Sijui. Unaona? Next tukakakaa kidogo. Bado niko tu kwa hiyo boma. One day sasa ule shosho sasa wa hiyo boma akaona nimekaa, nilikuwa nimekaa hapo nje naotesha mtoto kajua asubuhi. Akakuja. Akakuja kama anaangalia side. Kama mikono iko nyuma. Mimi nikasikia roho imeniambia kuna kitu imeletewa na usikule.
Yes.
Mimi nikakaa ile kustuka nashindwa ni nini. Ni roho inaninenea, ni Mungu ni nani? So nikagojea afike. Kufika karibu na mimi akatoa mkono nyuma, alikuwa na mandizi hii yenye imeiva. Kaniambia nimekuletea hii mandizi ukule na mtoto wako. Akiwa tu hapo nikamwambia usijaribu kukula hiyo mandizi na usijaribu kupea mtoto. Roho inaniambia hivyo. Mimi nikamwambia sawa, asante. Akaenda. Sasa ile mandizi niko na wasiwasi. Mtoto anataka kukula juu sasa alikuwa mkubwa. So anaona hii ni kitu ya kukula.
Yes.
Anafurutanisha akule. Na nimesikia sauti ikisema usijaribu kupea mtoto na usijaribu kukula. So niko na wasiwasi sasa nitaipeleka wapi? Na iko na nini hii mandizi? Niliweka juu ya mabati ya nyumba.
Yes.
Venye shosho alienda nikasikia uipeleke kwa ile zizi lake la ng'ombe. Mimi nilingojea aende na huko chini kwa kuchunia ng'ombe majani. Nikachukua ile mandizi nikaweka mahali ng'ombe inakulianga manyasi. Na mimi nikasahau na nikarudi kwangu na nikaendelea na kazi zangu.
Yes.
Kidogo kidogo after kama 1 hour nasikia duru inapigwa huko kwa shosho.
Yes.
Ameshakuja kwenda kuangalia. Ng'ombe ishakufa na ilikuwa na mimba.
What?
Yes.
So alikuwa amekuja kukuua wewe?
Mimi na mtoto wangu. Juu aliniambia nimekuletea mkule na mtoto wako. Na ilikuwa mandizi 7.
What?
Yes.
Ndizi za kawaida tu.
Za kawaida tu.
Banana.
Yes. Lip banana.
Wa.
Nakwambia mimi venye nilisikia duru kuangalia ng'ombe imeinua mguu juu imekufa na iko na mimba. So ni ng'ombe na mtoto. Kwa hiyo ng'ombe hakuna kitu alisaidika, ni ngozi tu alitolewa, ingine ikazikwa.
So kumaanisha ungekula pia ungekufa tu hapa hapa.
Hapo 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 hapo.
What?
Na ni kama alijua, juu alianza kusema nisijaribu kukaribia hapo.
Oh.
Nami hata sikushughulika. Imagine niliingia tu kwa nyumba na nikamwambia Mungu asante. Nimeamini ni wewe ulikuwa unaniongelesha.
Yeah.
Juu ningekula hii mandizi sijui tungekuwa wapi.
Yes,
Watu wangejuaje nimeuawa na nini?
By the way.
Unaona? Ingekuwa kifo yenye haieleweki.
Yes.
Juu haingejuli. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa anajua.
Yeah.
Yeah. Na hakuna mmoja aliniona nikipeleka hiyo mandizi. Mimi mwenyewe nilienda na nikaeka na nikaenda shughuli zangu. Juu sikuwa najua mandizi imewekwa nini, but nimesikia roho imeniambia usijaribu kukula hii mandizi na usipee mtoto.
Ni roho ilikuambia ndani. Don't.
Na mimi napenda sana kufuata roho yangu.
Okay.
So hiyo ikaisha hivyo.
Yes.
Ndio nikakaa kwa story yangu nimeongea, niliongea, nilikuja na nikatoka kwa hiyo boma.
Yes.
Sasa venye nilikuja huku after kukaa sana nikapatana na mwanaume mwingine sasa. Ambayo nilikuwa nasema alikuwa agent wa Illuminati.
Yes.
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 Kenye yani kenye alifutwa nayo kwangu ni watoto wangu. Sasa nilitoka na watoto wawili huko. Alikuwa anakuja kwa nyumba yangu kutembea. Kasichana kangu kadogo ka second born anakuanga kako na mwili. Ananiambia, nakwambia haka sasa alikuwa naona kanavaa kanyasa na ka t-shirt. Kametoka shule. Anaanza kuongea maneno yenye mimi sikuwa namfahamu vizuri. Saa hiyo sikuwa nimeshika mimba yake, bado tulikuwa mabeste. Anaanza kuongea tu hivi. Aka katoto tukipeleka mahali, aki tunaweza tajirika. Aka kanaweza chukuliwa haraka haraka sana. Haizi tupa na yes. Sasa sikuwa namfahamu anamaanisha nini.
Yes.
Juu sikuwa namjua. Ati huyu tukimpeleka, nakwambia tutajenga magorofa. Unaona, mimi saa hiyo nacheka juu bado sijamuelewa. Naona kama ni ile jokes tu. Unaona? One day watoto wangu wakienda kucheza, walikuwa naenda kwa shosho yao. Bado walikuwa naishi huko tu area. Wakienda kutembea huko, yani wasichana unajua wanajuananga na watoto wengine, watoto wanajuananga wakicheza. Watoto wangu wakaenda kwa mama mwingine, mimi sikuwa namjua. But sasa ni rafiki yangu. Wakienda kutembea huko, huyo mama ni nabii wa Mungu. Venye aliona watoto wangu, akawaambia, na mwende mwambie mama yenyu, mimi simjui, lakini mwende mwambie mama yenyu mwenye kwa urafiki na yeye atawauza nyinyi kwa devil worshiper na mtauawa. Watoto sasa hiyo ni wadogo. So kenye wameambiwa wanakuja direct wanakuambia. Unaona?
Na mbona akwambie aambie watoto?
Hanijui.
Oh.
Hanijui mimi.
Yes.
Unaona watoto wameenda kutembea kwa shosho yao. Wakaanza kucheza na watoto wengine. Wakaingia sasa kwa marafiki zao. Mama yao ni nabii na akaonyeshwa kupitia watoto. So venye walikuja wakaniambia hivyo, Nikashikwa na ile, unaona, nikaanza kufikiria venye huyu mwanaume anakujanga anaongea, sina mwingine tuko urafiki ni huyu. Watoto wananiambia hivi. Ilibidi niwaambie nipelekeni sasa after wakati nimepata nafasi, nikamwambia nipelekeni kwa huyo mama. Nikaenda sasa, nilijuana na huyo mama through watoto.
Mm.
Venye huyo mama aliniona, alianza kucheka. Akaniambia, "Unajua wewe Mungu anakupenda." Nikamuuliza kwa nini? Saa hii wewe ungekuwa na watoto saa hii.
Mhm.
Kwa nini? Unaona huyo mko urafiki na yeye? Ako na haja na hawa watoto atajirike na wao. So nikataka kujua zaidi. Saa hiyo ni kitambo, hata sikuwa nimeshika mimba yake. Na bado unasikia sikuachana na yeye.
Yes.
Nilikaa na yeye bado.
Mm.
Unaona?
Hata after umeambiwa hivyo.
After nimeambiwa sikushikilia hiyo, sikutia hiyo kitu maana. Yaani sikuiweka kwa akili bado.
Mm.
Imagine nilikuwa nampenda upendo ingine sijui.
Ulikuwa umezama.
Sikumwacha. Yes. Hiyo mama hata nilimtenga kidogo. Sitaki stori zake.
Mm. Yeah.
Juu unaona wewe unamwekelea, hakuna kitu kama hiyo.
Mm.
So tukaendelea na kupendana mpaka mahali nilishika mimba, nikiongea kwa ile story ya kwanza venye alikuwa anataka kusacrifice mtoto, aliniambia nitoe mimba sasa, nikakataa.
Yes. Mm. Yes. Mm. Yes.
Juu nilikuwa mamangu si aliletewa, akaambiwa mtoto wako akienda kutoa mimba utaendea mwili.
Mm. Yes, yes.
Kumbe ni yeye alikuwa anataka kunisacrifice mimi na hiyo mimba yake.
Yeah. Mm.
Sasa tukaendelea hivyo, ndio tukakuja tukaachana after kupata mtoto wake wa pili.
Yeah. Mm.
Na yani nikamjua venye target yake ilikuwa gani.
Na hiyo part ingine yenye hajasema iko kwa hiyo story ingine.
Yes.
That's why hajaisema. So that it asirudie the same thing. So click link, watch your part 1.
Yes.
Ndio unaona anasema vitu zenye hakusema hapa.
Yes.
Part 1 ndio iko na hizo vitu za paka bwana walikuja usiku kuchukua mtoto, but wakashindwa wakiwa kama ghosts, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo click link, tuendelee.
Sasa kuna one day kuna kitu nimesahau.
Mm.
Before hata nipatane na huyu wa Illuminati, mamangu venye my father alikuja kaaga, my dad aliuawa na wakora.
Mm.
Tukampata huko City Mortuary. Sasa hiyo kitu iligonga mamangu sana kichwa mpaka akakaa ni kama amegonjeka depression kidogo. So ilibidi nitoke mahali naishi, juu alikuwa ananipigia simu usiku saa 6.
Mm.
Kuja uone baba yako na saa hiyo tumemzika. Kuja uone baba yako usikie venye anasema na ako kwa kaburi. So ilibidi nitoke kwangu niende tukae na my mom.
Yeah.
Nimkalishe at least miezi kadhaa nione kama amerudi normal.
Yes.
Juu najua hana mtoto mwingine anategemea.
Yes.
So nikaenda nikakaa, nilikaa miezi 3 nikimtafutia watu wa kumuongelesha hivi hivi, nikaona amerudi normal.
Mm.
So nikiwa huko nilikuwa natafuta kazi.
Yes.
At least nikienda kujikalisha siwezi kaa idle na niko na watoto. So nilikuwa napigia mabosi wenye najua wanipe kazi.
Yes.
Nikapigia bosi mwingine kazi nishaifanya huko tena. Na akaniambia we kuja kazi.
Mm.
So mi nikaenda. Kwa hiyo job kuna mama nilikuwa najuana na yeye. Alikuwa anafanya huko na amefanya miaka mingi. So juu nilifika kitambo before manager afike, nikaanza kumtafuta na simu.
Yeah.
Alikuwa Mtanzania. Kumtafuta na simu akachukua, akaniuliza kwani uko wapi? Nikamwambia niko huku kwenye job.
Yes.
Nimeitiwa kazi na manager. Alinijibu, "Oh, wewe ndio ulifanya nifutwe ndio uajiriwe."
Mm-hmm.
Nikamwambia saa mimi sikuwa najua umefutwa. Mimi nilipigiwa tu simu nikamwambia nikuje ka.
Kazi.
So sijui mimi.
Yes.
Akaniambia nilifutwa ndio uajiriwe. Utakuja kujua mimi ni Mtanzania. Na akakata simu.
Wow.
Unaona, sikushughulika mimi.
Yes.
Mimi manager akakuja tukaongea na nikaingia kazi.
Mm.
After kumaliza siku ya tatu kwenda kwa hiyo kazi, nikaenda kwa reception kuchukua curtain sasa, ndio sasa mwangaza ingie, nianze kazi yangu.
Mm.
Nilisikia kitu imeingia kwa jicho. Sijui kama ukiniona hivi unaona kuna sign kidogo kwa uso yangu.
Eh.
Nilisikia jicho yangu kitu imeingia cha kashapu.
Yes.
Imenidunga jicho na saa hiyo hiyo macho ikafungika, sioni tena.
Mm. What?
Kwenda kwa kioo kujiangalia, macho inakaa red na machozi inajitoa.
Yes.
Uchungu yenye nasikia hata siwezi fanya kazi.
Yes. Ile jicho ile side. Kwa sababu naona hata imefura la ya chini.
Hii jicho. Yes.
Uh-huh.
Dakika hiyo hiyo mimi nikaomba ruhusa na ni asubuhi, ni siku ya tatu. Na unasikia aliniambia utakuja kujua mimi ni Mtanzania.
Yes. Yes.
Mimi nilirudi kwa nyumba, uchungu yenye niko nayo hiyo side yote nasikia uchungu. Nirudi kwa nyumba, nilishinda kama nimelala. The following day asubuhi sasa niamuke niende hosi juu hiyo siku nilikuwa na uchungu singeweza kwenda mahali. The following day asubuhi nikasema wacha niamuke nipikie watoto chai waende shule na mimi niende niombe pesa huko kazini niende hosi.
Yes. Yes.
Hosi ya macho Kikuyu. Niangaliwe hiyo jicho juu bado iko na uchungu. Kukiakiswa stima sitaki kuona mwangaza, nataka kukaa mahali kuna giza. Sitaki mwangaza. Mimi venye nilienda kupika chai, kuchukua kikombe nikunywe hivi, hii mdomo ilikuja huku kwa masikio.
Eh.
Na nikaanza kumwaga mate kama unaona watoto, kuna watoto wanazaliwanga wakiwa na shida.
Eh.
So wanamwaganga mate hivyo. So ilikuwa inatiririka mate hivi.
Wa.
Hungenisikia venye naongea. Mdomo ilikuwa imegeuka lakini ulimi iko sawa.
Okay.
So nikienda kuongea ulimi inagonga hapa. So lazima ningeshikilia hivi usikie venye nasema. Dakika hiyo hiyo na nikabadilika, uso ikabadilika ikakaa ni kama iko side. Kwenda job nilienda kama nimejifunika. Nikiongea boss asikii venye nasema. Ilibidi niongee naye na kumwandikia venye nataka.
What?
Hata hakutaka kujua niko na siku ngapi kwa kazi, niko na siku nilifanya hata ni siku 2 juu ya tatu ndio niligonjeka. Hakutaka kujua kama nitakuwa na deni.
So hizi vitu zote, macho, mdomo kugeuka na vitu zote zilianza after huyu Mtanzania amekwambia utaona, utajua mimi ni nani.
Yes.
Ulikuwa sure aje ni yeye amefanya hivyo ama ni vitu tu zimehappen?
Sasa sikuwa ni vitu zili happen, yani kenye kilifanya nijue after hiyo siku sasa, siku ya tatu, the fourth day kuendea mshahara, nikaongea na huyo manager kama namwandikia venye nataka.
Mm. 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 Yeah.
Hakutaka kujua, yeye alinipea pesa tu.
Mm.
Wewe enda hosi. Na tunaongea, yeye ananiongelesha, but mimi nikitaka kumjibu namwandikia.
Yes. Yes.
Unaona? Na yenyewe akaangalia akaona yenyewe mdomo haiko sawa, macho haioni.
Yes. Mm.
So kuna dem mwingine tulikuwa tunafanya na yeye.
Yes.
Akapigia huyo msichana, huyo Mtanzania. Hiyo time alikuwa ananiita Jane. Akamwambia unajua Jane ni mgonjwa sana. Mwambie huyo msichana Mtanzania alijibu aje? Mwambie na hiyo ni kiojo. Sijaachana na yeye. Hata niambie ni kwa nini alikuja kwa nafasi yangu. So obvious, sasa jijibu ni yeye.
Ni ukweli ulimnyang'anya kazi?
Mimi sikumnyang'anya. Nikienda kuajiriwa huko, unaona nilikuwa natarajia ako huko. Juu nilikuwa najua anafanya huko.
Oh, yes.
So mi manager alinipigia simu, kuja kazi. Uko free? Ulipata kazi?
Mlikuwa mnajuana manager?
Yes, manager. Yes, nilikuwa najuana na yeye juu nishaifanya hapo kitambo tukiwa na huyo msichana Mtanzania.
Oh.
So mi nikaacha kazi, nikaenda kazi ingine tao.
Yes.
Nikamwacha wapi?
Hapo.
So nikikuja sasa mara ya pili nilikuwa natarajia kwa wapi?
Hapo.
Ako hapo. So sikujua ni yeye alifutwa na mimi nikaitwa.
Okay.
Juu boss alinipigia simu, ulipata job? Bado. Kuja kesho. Sasa sikuwa najua ni yeye alifutwa.
Okay.
So venye aliambiwa ati niko mgonjwa, hata yeye ni kwanza ni alipiga simu.
Mm. Mm.
Bado mko kazi? Juu huyo dem walikuwa wanafanya na yeye before mimi nikuje. Tunafanya lakini ule Jane alirudi na saa hii ni mgonjwa sana. Hata ameshindwa na kazi, amefanya tu siku 2.
Mm.
Alimwambia, namwambia hiyo ni kiojo. Sijaachana na yeye. So nika confirm ni yeye.
Mm.
Unaona?
Yes.
Mimi nikaenda hosi, nikapimwa huko Kikuyu, macho iko na shida sana. Akaniambia waliniandikia hiyo maglasses nivae. Lakini wakaniambia walikuwa wanataka kunipiga, yani nikapigwa picha nionekane kama kuna kitu ilinidunga.
Yes.
Hii inzi kubwa. Hakuna.
Mm-hmm.
Wakaniambia tushaitibu macho.
Mm.
Mashida mingi ya macho, lakini hii shida yako hatujaipatana na shida kama hii.
Mm-mm. Mm.
Hakuna kitu iko ndani ati tunaweza kufanya operation.
Yes.
Hakuna chochote. So hapo enda ugoje Mungu. Walinipea tu dawa ya uchungu na wakaniandikia glasses. Enda ugoje Mungu akuponye.
Wow.
Hatuna usaidizi mwingine.
Mm.
Nikaenda the following day, nikaenda German Doctors, iko saidi ya Huruma. Waniangalie mdomo, shida imetoka wapi.
Yes.
Wakaniambia hiyo ni saini ya kuparalyze.
Mm-hmm.
Na sasa juu huku kuja siku ya kwanza, hapo hatuwezi kutibu. Enda ugojee Mungu.
Wow.
Sasa nikarudi kwa nyumba. Na hakuna dawa na hakuna nini.
Hukupigia Mtanzania umwambie he?
Hapana. Nilimuogopa. Nilimuogopa.
Yes.
Sasa one day kuna mama alikuja kunitembelea juu alisikia niko mgonjwa. Nikienda kumsindikisha, kumfikisha kwa stage. Sasa tumekaa hivi tunangoja gari. Mwanaume alitoka from nowhere, simjui. Hakuja akasimama kando na mimi. Akaniuliza, ni nini mnaulizana na Mtanzania? Nikamuuliza, we ni nani? Akaniambia mimi ni mtumishi wa Mungu na nilikuwa nakutafuta. Ni nini mnaulizana na Mtanzania? Nikamwambia ni kikazi. Akaniambia unaona kwa hiyo kazi hujazaliwa hapo. Na si ati ni kazi yako, ni kuajiriwa. Kuliko ukufe juu ya kazi, be achana na hiyo kazi.
Wow.
Kaa kwa nyumba, tafuta kazi ingine ugoje Mungu akuponye.
Yes.
Na aliniambia hapa kwa barabara. Na saa hiyo mdomo ilikuwa huku. Ilirudi nomo, ambayo sikujua ilirudi aje.
Mm-hmm.
Hivyo hivyo tu na akaenda zake, simjui.
Wow.
Na akaenda zake na akaniambia we tumikia Mungu, Mungu anakupenda sana.
Yes. Mm-hmm.
Ingekuwa ni huyo mwenye alikufanya hivyo anaulizwa, saa hii haungekuwa uhai.
Mm. Mm.
Ingekuwa ni kuulizwa kwake.
Yes.
So mimi nikaachana na hiyo kazi na nikasahau kama kulikuwa na kazi kama hiyo.
Yes.
Mimi nikakaa kwa nyumba.
Mm.
Nikaendelea tu na maisha.
Yes.
Kuendelea tu na maisha, we Sasa ndio tukapatana na huyu mwanaume sasa, huyu wa Illuminati.
Mm.
Huyu sasa mwenye alikuwa anataka kusacrifice watoto, tena nikamshika mimba zake mbili, anataka kusacrifice ambayo hakuwezesha.
Yes. Yes.
So nikajua yenyewe Mungu anataka kunitumia. Sasa nikaachana na hizo mpaka saa hii venye tunaongea na wewe.
Yes.
Mimi sitaki maneno ya ndoa, sitaki maneno ya kuolewa, sitaki ubeste.
Hautaki mapenzi tena? Utakaa hivyo for how long kama hutaki mapenzi?
Maisha yangu yote.
Ah, hapo umetudanganya. Viewers wanajua tu umetudanganya.
Imagine siwezi danganya.
Ah. Wewe ni binadamu na damu inapita kwa your veins.
Kama saa hii, wacha nikwambie. Sawa, wacha nikwambie hiyo kitu inatokanga kwa akili, si ndio?
Eh.
Kama saa hii nimekaa, saa hii niko na mtoto wangu ako 1 year.
Huyu wa mwisho. Aka ka last born.
Wa mwisho. Kako na 1 year.
Yes.
Niliachana na baba yao kama naenda kujifungua. Na before tulikuwa tumeachana nikiwa na mimba ikiwa na miezi 5.
Yes.
Si ndio? Nimekaa hivyo na staki. Kutoka hiyo wakati.
Huo unaishi aje? Huo
Kwa maombi zaidi, kuomba zaidi. Yaani uko kwa laini za Mungu kila saa. Na unaambia Mungu niondolee hiyo hamu.
ushikango na ma feelings,
Imagine sishikangwi, sinanga hiyo.
nataka partner mwenye angalau tutasaidiana mambo moja mbili tatu.
Sijawahi. Sasa najiuliza, mimi swali yangu najiulizanga ndani yangu aje. Kama nishaiolewa, nimekaa kwa boma, kulikuwa kwa mtu mchawi. Ndio huyo mimi nikashikana na Illuminati.
Yeah.
Next atakuwa nani?
Yes.
Si atakuwa Lucifer. Kuna haja gani nipigane, nishidange maisha yangu ni kupigana hizi vita za watu wamejichanganya.
Umeolewa mara ngapi ukitoka kwa ndoa by the way? Umeolewa mara ngapi?
Mara ya kwanza ni hiyo, ni ndoa ya kwanza, watoto wawili. Ya pili watoto wawili.
Yes.
Ya tatu mtoto mmoja.
Mtoto mmoja.
So wanaume watatu, wanne atakuwa nani?
So ni wanaume watatu. Una feel kama ni mistake wangu na make mistake ama ni nini wewe na happen?
Mimi naona
Because huwezi elewa tu kwa watu wote. Eti waambiange watu wanaume wote ni wabaya.
wote si wabaya by the way, lakini kuna mwito. Unaona? Kuna mwito, Mungu anaweza kuita mwito, yeye anataka tu umtumikie. Juu anaona mwanaume akikuja kwa maisha yako hatakuwa kifungo, kizuizi ya kufanya usitumikie Mungu.
Kizuizi.
Juu labda unataka kama saa hii nakwambia mimi naendanga mpaka kwa mlima namaliza siku 3. Ningekuwa na mwanaume bwana yangu angeniitikishia kweli nilale nje siku 3?
Siangeelewa wewe ni mtumishi wa Mungu.
Wengi hawezi elewa.
Tuambie hapo kwa comment.
Wengi hawezi elewa. Na saa hii wacha nikwambie kitu moja, mtoto wa Mungu.
Yeah.
Saa hii mahali tumefika kwa hii dunia tunaishi, watu wamejichanganya na ni wengi.
Yeah.
Hata si hao wenye kama wanaume wenye wamenioa, hata makanisa. Kutoka video ya kwanza venye nilikuja, nime experience mambo mingi sana.
Yes.
Watu wanapitia mashida. Na mashida yenye wanapitia ni church zinafanya mashida ikuwe mingi kuliko venye.
Tueleze, tuelewe chache aje.
Unaona?
Kuna viewers anafuata anashangaa unasema nini.
Church aje? Kama mimi mwenyewe nilienda for example kwa pastor fulani, siwezi mtaja. Na nikamuelezea about my story, life history. Aliniuliza aje na uko uhai? Na ni pastor na akona church kubwa sana by the way. Nikashindwa aje, kwani anaona kama na nikajiuliza ya, anaona kama naongea na spirit ama ni nini?
Eti uko uhai.
So nimeenda kwake nisaidike. But anaona huyu shida yenye ako nayo mimi siwezi. Unaona? So anashindwa naweza ana survive aje? Yeye mwenyewe ananiambia aje, ingekuwa ni mimi nimepitia yenye umepitia, ningekuwa nimeshakufa kitambo sana. Sasa hebu niambie utakwamilia hapo akusaidia ama nakutupa? Nikatoka hapo nikaenda kwa mwingine nisaidike. Huyo mtu anaendanga ni pastor mkubwa sana. But anaendanga kwa mganga kuchukua manguvu. So ukienda mbele yake anakuambia before hata wewe umwambie yenye unapitia, yeye mwenyewe ndiye anakuambia.
Kila kitu.
Yes. Mpaka anajua jina yako. Ukidhani ni roho wa Mungu anamuongoza, kumbe si roho wa Mungu.
Ni nini?
Ni manguvu za mchawi.
Wa?
Yes.
Wa? So anatumia nguvu za uchawi kukuambia kila kitu.
Yes, wanajuanga wako na kioo. Unaona, sijui kama ushaiangalia movie za Nigeria, uone venye wanakuanga na kioo la kuchunguza mienendo yako yote. Hata kwa uchawi, ama ukuwe nabii wa Mungu. Ukiwa nabii wa Mungu sasa kama mimi, naweza onyeshwa kila kitu yenye nakusumbua ama maisha yako. Sasa ni kioo Mungu anakupea. Hata wachawi wanakuanga hivyo.
Inaitwanga evil mirror.
Yes, wako nayo. So anakujua kila kitu, anajua jina yako yenye inakusumbua, baraka zako. Hata wengi, unaona manabii wengi, yani mapastors wengi ama manabii wengi ukienda kwa wao, wanaona baraka yenye iko mbele yako.
Yes.
So wanakugonga before ufikie baraka yako. So maisha yako itakuwa ya shida. Ulikuwa ubarikiwe. Ukienda ukaenda kwa mtu anajifanya nabii wa Mungu. Anaona baraka yako ndiyo ile, anaigonga. Hautanyakua baraka, yeye ndiye atabarikiwa, wewe ukae hivyo. Kazi yako ni kulia tu, kulia tu.
Okay, ukisema wanaenda kwa wachawi, unajua viewers huwa wanasema, basi huwa wanasema nyinyi mnasemanga tu, oh, kuna pastor wanatumia uganga, uchawi, lakini amuwaambii. So wanasemangaje? Kama wewe unatuambia kuna na utuambii penye wako, na sisi sasa mnatuacha tuangamie, twende huko tuangamie, iko muhimu gani ama maana gani ukuje useme kitu hapa na muambii makanisa na majina? Unataka tu waangamie wale.
Wacha nikwambie, sio lazima uambiwe na majina. Unaona, ndio maana ndio uwajue, uwafahamu vizuri kuwa mtu wa kuweza, yani kutaka kujiombea. Unaona? Kuna ma places mingi sana kwa hii dunia. Unaweza enda mahali peke yako, ukae wewe peke yako na Mungu. Na uambie Mungu aje, mahali ninaenda, unajua huwezi kaa bila kwenda church. Lakini uambie Mungu aje, mahali unataka niende, niongoze. Unaona? Na ukienda kuingiza miguu yako mahali ambapo hafafai, anaweza kukanya, anaweza kukataza. Mimi niko na experience ya church moja. Niliendanga church moja, kuna mama fulani rafiki yangu akaniambia, twende mahali fulani tutasaidika.
Yes.
Na nikaenda. By the way nilijifunga, akaniambia ukifika kwa gate ujifunge kitambaa. Na nilienda kwanza na mtoto. Huku mtu aingiange kama hajajifunga kitambaa. Sawa, nikamwambia ni sawa, nikajifunga.
Yes.
Venye niliingia kwa hiyo gate. Imagine nakwambia nilikuwa nimeomba Mungu, yani na mimi hata nikienda church mahali naombanga. Kama si wewe Mungu, nikataze nisifike pale.
Yes.
Lakini kama ni wewe, wacha nifike. Kama wanaomba Mungu wa haki na ukweli, wacha nifike hapo. Hiyo church nilistuka mpaka wa leo hiyo kitu na, yani hata nafikanga hapo karibu na hapo, nasikianga mwili yangu iko na uoga. Na ni church kubwa. Nilienda kufika hapo kwa gate, akaniambia funga kitambaa, nikafunga. Kufunga nikaona mama anapita hapo hivyo, sijui kama ni mama wa pastor, bibi ya pastor, sijui, sikujua, juu siwajui. Mimi nikienda kumsalimia hivi sasa, huyo mama rafiki yangu akamsalimia. Juu alikuwa ameshaenda before. Mimi nikaenda, yeye akamsalimia. Mimi nikienda kumsalimia, nilijaribu kuinua mkono yangu ikakataa. Imekuwa mzito.
Wacha. Hivi.
Ilikataa kuinuka.
What?
Najaribu kuchukua ingine niishike, niinue, imekataa.
Wacha.
Ilikataa kuinuka.
Hiyo inashtua.
Huyo mama akasema, hey, ni wenye hawasalimianangi.
Wa?
Mimi sikuongea. Sasa akaenda kuingia church. Mimi kwenda kuinua mguu hivi niingie kwa church. Nilisikia mguu yangu imeshikana na mchanga.
Wacha.
Imekataa kuinuka, najaribu kuinua imekataa.
Wacha. So hukuingia?
Dakika si kuingia church. Dakika hiyo hiyo kung'ang'ana kuingia, nilijaribu yani nilikuwa na scroll hivi. Nilizunguka hiyo church 7 times. Nikiongea na dimi yenye sijui naongea nini na sijafunga macho. Najaribu kushika mdomo niache kuongea. Mdomo haifungiki. Naongea na dimi na sijui nasema nini. Nilizunguka 7. Sasa huyo mama venye aliona nazunguka akakuja. Akaniambia, wanasema nini? Usiniambie. Unaambiwa nini? Najaribu kumuongelesha wapi? Najaribu kujisimamisha na force. Niache kuzunguka. Na sianguki na niko na mtoto kwa mgongo.
Wa?
Nazunguka hivi. Na scroll hivi. Nikazunguka hiyo church 7 times. Naongea na dimi ambayo sikuelewa mpaka wa leo. Kidogo kidogo hiyo pastor akatoka akasema, wewe umejichanganya ndio maana uitikishwi kuingia kwa hii church. Akatoa viti nje, sasa tukae nje juu nimejaribu kuingia hiyo church nimeshindwa.
Yes.
Nikasikia mkono yangu imechomeka, nikasikia uchungu kwa mkono. Sasa nikaona nyota zimejiandika kwa mkono. Niliandikiwa na Kikuyu hapa. Niliona tu vitu tuna sign sign. Ilikuwa imeandikwa, letter ya kwanza imeandikwa I G U A. Kwa Kikuyu inasemanga igua ama sikia. Nilikuwa naambiwa nisikie.
Oh, sikia.
Yeah. Igua na Kikuyu. Sasa sikuelewa naambiwa nisikize nini.
Yes.
Unaona? Lakini ni Mungu alikuwa anataka nitoke hapo. Wakati mimi niliambiwa mama, unajua nini? Sasa hiyo kuongea na dimi kaisha, tukakaa chini kwa kiti hapo nje, ililetwa viti hapo nje. Sasa venye niliona hivyo nikajaribu kumwambia, si usome mkono yangu, haoni kitu. Anaambia haoni, na ujue hizo vitu ni kama
Wewe ulikuwa nadhani pia anaweza ona ukifanya hivi.
imagine, haoni. Na saa hiyo ujue hilo tunakaa tunyota.
Hii ni funny.
Unaona tunyota tuna sign sign hivi. Lakini nasikia uchungu kwa hiyo mkono na hizo, kwa hizo nyota nasikia uchungu, nasikia nikaa nachomeka. Hata ningepata mahali maji ningeweka hiyo mkono. Juu nilikuwa nasikia uchungu.
Yes.
Haoni kitu. Naambiwa sikia. Sisikii, yani sielewi naambiwa nisikie nini.
Yes.
Na nilipata amani wakati nilijipata niko nje ya gate. Ndio nikapata amani, nikaweza kuongea na yeye.
Oh.
Nikamwambia mimi siendangi church hivyo venye unafikiria.
Kwani kulikuwa na nini ndani?
Sikujua mpaka wa leo sijaifahamu nini ilikuwa kwa hiyo church.
Mungu hakukuonyesha.
Sikujua.
Unasikia nilikuwa naongea na dimi. So labda kungekuwa na mtu anasikia hizo dimi, angenielezea. Lakini hakuna, sikujielewa mpaka wa leo sijaifahamu.
Mungu hakukuonyesha after umeenda hata kulala, hakuonyeshe hii ndio iko kule. Ama the reason why nilikustopisha kwenda kule.
Ni siku mpaka wa leo sijaijua. Na ni ya Wakorino ujue.
Oh.
Hiyo church ni ya Wakorino.
We. Tuendelee.
Sasa nika confirm, oh, kumbe church mingi. Tena kuna church ingine iko mahali wewe. Ni pastor mwanaume. Kwanza wanaume wamejichanganya vibaya. Na akijua yeye ni nabii wa Mungu na hakuna kitu mbaya kama Yes.
Mbona tu wanaume, umesema wanaume?
Huko kwingine nimekwambia kulikuwa ni mwanaume na mwanamke na nilishindwa na kuwasalimia.
Eh.
Mpaka kuwasalimia hivi, mkono inakuwa mzito unashindwa na kuinua juu.
Yes. Mm.
Sasa kuna pastor na ni mwanaume, na kama kuna kitu mbaya ni ukuwe nabii wa Mungu, we huyu ni mtumishi wa Mungu. Aone huyu ni mshirika, msichana ama mama kama mimi. Ulale na yeye. Hiyo ni dhabihu mbaya sana mbele za Mungu.
Mm.
Haya, kuna huyu pastor, kazi yake ako na kipawa ndani yake ya Mungu. But unapata anachukua mama kama mimi na ako na bibi.
Mm.
Unaona? Ananitumia mimi, anajua niko na wasichana wakubwa, ananitumia mimi na anatumia wasichana.
What?
Na kama kuna kitu mbaya mbele za Mungu ni hiyo. Mtu amemwagiliwa mafuta.
Yes.
Hivyo ndivyo wanafanya.
Pastor mzima ambaye anasimama kwa madhabahu.
Kabisa. Unapata ni kama mama mwingine, ni mama tu rafiki yangu. Akapelekea pastor fulani ujumbe. Anaongeleshwa na Mungu. Sasa ni kama mimi. Niongeleshwa na Mungu, enda kwa pastor fulani mpelekee hiyo ujumbe. Akaenda akampelekea ujumbe na yenyewe pastor akaona yenyewe hiyo kitu ni ya ukweli.
Mm.
Alimwambia sawa, fanya hivi, nimeona Mungu anakunenea. Twende mahali nikakubaie kahawa. Akaambia huyu mama mwenye amekuja. Akaenda na akambaia kahawa. Kutoka kwa kahawa wakafanya kila kitu yenye inafanyangwa kwa hii dunia.
Eh.
Unaona? So ashajua, yani mapastors wengi wanajua, ashajua, akishajua kenye kiko ndani yako, kipawa yenye iko ndani yako ya Mungu.
Eh.
Akisharara na wewe, already ashakumaliza. Hakuna kitu utakuwa unaona. Kwa unabii hakuna kitu, amekumaliza. Wakati tu umelala na yeye hivyo, amemaliza kipawa ndani yako, haina nguvu. Na hivyo ndivyo wanaibianga vipawa za watu.
Oh.
Unaona?
Oh.
Akamtumia.
So akilala na wewe anaichukua.
Yes.
Wa. Wa.
Kutoka hapo, msichana wako labda wake ni wa youth, amemdanganya.
Mm.
Juu ako na pesa, atakupea pesa.
Mm.
Utakataa. Ona, unapata anatumia mama na anatumia mtoto wake. Nyinyi wote mmewekwa wapi? Kwa Illuminati.
Mm.
Juu akishalala na wewe obvious ashakuingiza huko.
Yes.
Na ujui, juu mapastors wengi bado wako kwa Illuminati, wako kwa yani wamejichanganya. Na ndio wajue kuwa muombaji. Heri mimi nikae kwa mlima, nishidange kwa mlima the whole time. Maisha yangu yote nikuwe kwa mlima nikiomba. Mungu aninenee enda mahali fulani.
Wewe mwenyewe unaendanga church, uko na mahali unaendanga?
Yeah, mimi niko na mahali naendanga church, siwezi kaa hivi.
Oh. Pale nao pakoje?
Pako sawa.
Eh.
Kwangu yani kulingana na mimi nimesaidika pale.
Mm. Na sasa venye unaongea hivi, kuna kanisa sasa wewe afadhali wewe ulipata moja nzuri. Kanisa ngapi zenye zitaseme sasa, kwa mfano mtu ndio ule mtu hajaokoka, anataka kwenda church, atajuaje hii kanisa ni ya ukweli ama ya uongo? Ni hajaokoka, hajui kuomba. Kwa sababu unaambia mtu eti ambia Mungu akusaidie, eti omba upate inaitwanga discernment spirit ya kujua, si ndio?
Imagine.
Sasa huyu hajaokoka, ndio anataka kwenda kanisa aokoke, na sasa yeye hajui kuomba, ataomba aje ama atafanya nini kwa si hajui maombi?
Sasa, hey Jesus Christ. Hii hapo ni kugumu, kama hujui kuomba ni kugumu. But ukitaka kujua pastor wa ukweli, pastor mwenye haitishi pesa, kuna wengine wanaitisha pesa. Unaenda nakwambia kulingana na yani unaweza enda kwa pastor fulani na umuelezee mashinda yako. Yes, kuwa makini sana. Hata kama hujui kuomba, kuwa makini sana kumsikiza venye anasema. Kila kitu uiweke kwa akili yako venye anasema. Unapata mwingine anakuambia hii shida yenye unapitia inafaa sacrifice. Toa kiwango ya pesa fulani na labda hata hauna pesa. Unaenda uombewe ndio upate kazi. Lakini unasikia nakuitisha pesa kiwango. Unaona? Yes, kutoa sacrifice inakuanga ikisaidia. But hufai kulimitiwa, uambiwe toa kifungo fulani ya pesa.
Eti lazima utoe amount fulani.
Unaona hata ukishika 50 na uambie wewe mwenyewe uiombee, uambie Mungu nataka unitoe kwa hii kifungo fulani.
Mm.
Si umeamini?
Mm.
Na Mungu mwenyewe anaona hauna. Peleka mbele ya mtu wa Mungu.
Mm.
Si lazima akwambie toa kifungu fulani. Kama mwingine nilienda kwake ananiambia niletee 20,000. Na saa hiyo huna kitu ya kupea watoto. Hapo unaweza rudi?
Huwezi rudi.
Unaweza rudi. Sio unajijazia tu huyu mtu hapana, huyu ni pesa inamuongoza.
Wakati ulikuwa hapa kwa video yako ya kwanza, watu walipenda sana.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo video yako ya kwanza imewatchiwa by the way.
Mm.
Na watu walikuwa wanakushutumu sana.
Mm.
Wanasema wewe uko hapo unang'ang'ana unatafuta mafuta.
Mm.
Wacha sasa niseme tu ukweli.
Mm, eh.
Watu walikushutumu.
Mhm.
Na watu by the way, mimi niliona wako right kwa sababu wewe mbona ushindi ukizunguka na Mungu amekupa kipawa.
Mm. Mhm.
Watu walikuwa wanasema wewe ni kama uelewi chenye uko nacho.
Nakielewa vizuri sana.
Mbona kama unaelewa mbona uzunguke zunguke makanisa?
Yes, nilikuwa nazunguka before nijijue.
Oh.
Juu hii sijui hata siwezi hesabu nimeenda church ngapi. Sijui, ni mingi haziwezi hesabika. Naendanga mahali kutembea naona yenyewe huku nishaikuja. Hata church yenyewe sikumbuki iko wapi.
Mm.
Juu nimezunguka ukweli.
Eh.
Lakini wakati nilijijua yenyewe kupitia hiyo video ya kwanza imefanya nijijue.
Eh. Eh?
Juu nimepatana na wengi wako na mashida. Na nikichukua shida ya mtu fulani amenipigia simu, napitia 1 2 3.
Mm. Mm.
Niamue leo najifunga kula na kunywa.
Eh.
Juu huyo mtu na simjui, sijaimuona, but ameniambia shida yake.
Yes.
Namuombea. Yenyewe napata mambo inafunguka mengi sana.
Eh.
Mm.
Tangu toka hapa hivi, tangu tukwambie uende ufanye ministry, kwa sababu mimi nilikwambia mpaka ile siku utafanya kazi ya Mungu.
Mhm.
Kwa sababu huwezi niambia eti unaongozangwa tu enda olewa kwa wanaume wabaya, enda olewa kwa wanaume, kwa watu wa uchawi, enda olewa kwa wanaume wa Illuminati.
Mm. Mm. Mm.
Kwani wewe tu?
Ehe.
Eh? Ni wewe tu na direct wangu.
Mm.
Kwani ni wewe tu, wewe tu?
Imagine.
So nikakwambia unless you work for the Lord, ndio mambo yako itakuwa sawa.
Mm. Mm. Mm.
Ulisikia advice yangu ama
Nilisikia na kupitia kusikia kwangu.
action gani ulitake?
Nilitake action ya. Nilianza na wenye wananipigia simu juu ni wengi sana by the way. Sasa nikakwambia hata niko na picha za watu hata siwajui.
Picha. Picha aje tena?
Mtu anakutumia picha, niombee, napitia hii, niombee mtoto wangu.
Oh. Ai, kwani lazima utumiwe picha ndio uambie mtu?
Sasa unaona kulingana na si mimi nimemuitisha, lakini kulingana na imani yake mahali imefika. Unaona?
Oh.
Mtoto wangu aliolewa, ni kama mama mwingine ananiambia mtoto wangu aliolewa na mtu wa Illuminati na wako na katoto, wamezaa katoto kako 3 years na anataka kukauza kwa Illuminati. So niko na hiyo jukumu. So juu sasa sijui msichana wake, sijui mtoto. Sasa imani yake mahali imefika, lazima nitumie sasa niombe nikiangalia hiyo picha.
Oh.
Imani kulingana na imani ya. Unaona?
Oh.
Sasa unapata yani niko na hiyo mzigo.
Lakini ni vizuri utumiwe picha kimungu, ni vizuri utumiwe.
Mm. Mm. Sio poa, si lazima na hata si lazima.
Oh. Kwa sababu unaweza tumia mtu picha aenda akamilishe chenye kilianzishwa.
Yes.
Mimi siwezi tuma picha.
Sasa mimi si poa. Mimi kazi yenye nilianza kwenye nilikusikia, nilianza na kuombea watu ambayo hata siwajui. Lakini nachukua hiyo mzigo.
Na inafanya kazi?
Yes, inafanya.
Oh.
Kama mwingine alikuwa ananiambia mimi ni mgonjwa hata sitoki kwa kitanda. Na hii ugonjwa nimekaa nayo sijui miaka ngapi.
Mm.
Tuliomba naye, nilienda tu kwa mlima siku mbili. Sasa hiyo mama amepona.
Wacha.
Ehe, amepona.
Wa?
Na anasema yenyewe wewe ni mtu wa Mungu.
Mm. Okay.
Mm.
Na sasa juu umesema ni wengi wanakuombea, na kwa hiyo kumaanisha percentage kubwa ya wale watu ambao wanataka maombi ni type gani?
Mm. Mm.
Ni kama tu sulkaa yako ya sacrifice na uchawi ama ni nini?
Wengi wenye wananitafuta wako na hizo wanapitia, yani bwana yake aliingia Illuminati anataka kumtoa sacrifice, wanataka kutoa watoto wao hivyo.
Mm. Mm.
Wengi wako hivyo, juu wengi wamejichanganya sana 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 sana.
Mm-hmm. Sasa tutafanya nini kama kana? By the way, una feel kuna mtu alisema juzi hakuna Mungu kanisani siku hizi.
Mm. Kuna Mungu. Hiyo nayo
Sikia tu, ni wimbo ameimba, sio mimi nimesema.
Naiona, niliona by the way.
Uliona?
Yes.
Anaitwa nani? Nimemsahau jina, jamaa kuna mandevu hivi.
Mm. Mm.
Alisema hakuna Mungu kanisani.
Mhm.
Sasa ndio tunataka tujue. Na mwingine, jamaa mwingine naye amesema pale TikTok kuwa hakunanga kitu kama Mungu.
Mm. Mhm.
Hizi zote ni jaba.
Mhm.
Now that wewe uko hapa na wewe ni mtumishi wa Mungu, tunataka utujibu.
Mm. Mm.
Kuna Mungu kanisani na kuna Mungu bado?
Mungu wako. Kenya kinafanya niseme hivyo ni stori yangu najua naelewa vizuri sana.
Mm.
Kutoka mwanzo, kutoka nizaliwe, kutoka nianze kuoleka huku kote.
Yes.
Imagine ningekuwa si Mungu, sasa ningekuwa uhai.
Hata ungekuwa.
Ningesahaulika kitambo sana nikiwa msichana kama sijazaa mtoto hata mmoja.
Mm-hmm.
Unaona?
Mm-hmm.
So mimi najua kuna Mungu.
Mm.
Tena kuna manabii, kuna watu wa Mungu. Mungu amejiba, haezi jimalizia. Si wote wanaweza jichanganya. Kuna watu Mungu amebakisha.
Wameweka tu kwa store.
Yes, wako wanafanya kazi ya Mungu, haki na ukweli. Wako na ni wachache sana. Si wengi.
Sasa shida ni kupata hawa watu.
Shida ni kuwapata. Na njia ya kuwapata ni ukuwe muombaji, jua kujiombea, sio lazima uombewe. Unaona hata kama hujui, kuna ombi inakuanga kwa Biblia, Baba yetu uliye mbinguni.
Yes.
Hata hiyo Mungu anasikianga na imesimamia kila kitu kwa maisha yako. Sio lazima uombe, uanze kuomba na dimi sijui nini Jua kujiombea, Baba yetu uliye mbinguni hivyo. Hata afadhali uchukue Biblia uiombage kama unaisoma, kama huijui na kichwa. Unaona? Na Mungu atasikia. Anasemanga kwa Biblia, anasemanga mahitaji yetu anaijua. Lakini Mungu anapenda kubembelezwa. Juu ni baba yetu.
Yes.
Unaona? Na ukiomba kitu, kitu ya kwanza kwa akili yako kuwa na imani. Hii yenye nimeombea Mungu atatenda. Imani ndio inafanyanga kazi. Si kushinda ukiekelewa mkono na mapastors. Imani tu. Hata unaweza enda kwa huyo mwenye ako na haki na ukweli, amesimama kwa Mungu na akuombee na kenye anataka ikose kukamilika. Kwa nini? Huna imani.
Ah.
Imani kitu ya kwanza. Jiombee na uamini Mungu amesikia na atatenda. Hivyo tu. Unaona? Juu hata hiyo wakati Mungu alikuwa ananisaidia, ananiokoa huko kote nilikuwa naenda. Sana sana hata sikuwa naenda kwa waombezi, sikuwa naenda kuombewa. Mungu alikuwa ananisaidia nikiwa peke yangu. Na amenipigania hizo vita zote nikiwa peke yangu.
So Mungu anaweza kukusaidia bado ukijiombea tu na uamini bila kwenda kwa mwombezi.
Yes. Yes, anaweza kusaidia.
Lakini tunasemanga kuna maombi ingine lazima ushikane na pasta
Yes, juu Biblia bado inasemanga aje? Palipo wawili watatu, Mungu anakuanga wapi?
hapo.
Anakuanga hapo. So hata wewe for example kama mimi, niko na watoto wangu. Hiyo ni kanisa kubwa sana. Watu 6. Mimi na watoto wangu watano, tuko 6, hiyo ni church.
Si ndio?
So tukiomba na tukue tumeamini, tushikane mikono tuombee kitu fulani inatendeka. Nijipate saa hii sina kitu ya kupea watoto. Niambie watoto, mnajua nini? Mimi sina tegemeo. Sina mahali nagojea juu siko kazi. Tushikane mikono niambie Mungu, niambie watoto wangu mnajua nini? Na nimuamini. Hatutalala njaa. Tushikane mikono na tuombe. Mungu tutumanie.
Mungu mwenyewe atakuja.
Mungu mwenyewe atatumana. Utasikia tu mtu amekupigia simu, "Hey, ulipotelea wapi? Wacha nikutumie ka kitu kako hapo ubaie watoto maziwa." Mungu amekuja.
Amekuja.
Juu tumeamini.
Yes.
Kitu ya kwanza yenye naambia watu ni kuamini, kuwa mtu imani ukuwe nayo.
Imani.
Ati ukiomba hii, Mungu atatenda. Hivyo na uondoke hapo. Unaona?
Yes.
Yaani kwa Mungu inakuanga ni kama mzazi, mtoto na mzazi. For example kama mimi nikuwe na baba yangu. Nishinde nikimwambia, "Dad, kuna kitu nahitaji." Unaona? Nahitaji nisaidie na pesa fulani, nataka kufanya 1 2 3. Ama mtoto wangu ashinde kwangu, ameenda shule ananiambia, "Mom, sina pencil." Si ameniambia? Nimesikia. So najua the following day akienda shule aliniambia nini? Hana pencil. So kesho ni jukumu yangu. Kesho asubuhi nimfanyie nini? Nimpatie pencil. Hivyo ndivyo kwa Mungu. Mungu, nahitaji kazi. Kama saa hii siko kazi. Kaambia Mungu, Mungu nahitaji kazi. Niweze kulea watoto. So anajua nahitaji.
Lakini wewe ni mtumishi wa Mungu, si inafaa ufocus na mambo ya Mungu?
Sio kila saa. Naye Mungu si watu wajinga. Utafanya kazi ya Mungu, usisahau na kazi ya Mungu, lakini yako bado ya maisha lazima ufanye.
Unasema kuhani anakula kule kwa Mungu.
Hapana, sio kila saa unakula kwa Mungu. Unafanya kufanya kazi ya mikono yako. Tegemea kazi ya mikono yako. Yes, ukifanya kazi yako ya Mungu bado ukuwe na masaa ya Mungu.
This last person mwenye alikuwa na sacrifice watoto wako, huyu mwanaume wa nini wa huko kwa mashetani.
Wa Illuminati.
After umeshare story yako, amai kukutafuta?
Hajawahi.
Na ako uhai ama hujui
Ako uhai, hata ukitaka nikupeleke mahali yako na kuonyesha ndio huyu.
Sasa unipeleke mimi?
Naweza kupeleka umuone tu, unajua si lazima mkaribie juu hata mimi siwezi taka mahali tunafisiana hivi.
Sasa ukinipeleka ndiye atakuona vizuri.
Lakini Haezi niona. Sasa naweza jua mahali tukae kando kidogo hivi nikuonyeshe ndio ule. Ndio namjua mpaka kwa kazi yake, najua mahali iko.
Na mtoto wake uko na yeye?
Niko na watoto, si mtoto, watoto wawili. First born yake sahi ako 8 years, mwingine ako 6.
Yes.
Yeah, ni wakubwa.
So, aliacha kukusumbua sasa?
Mpaka wa leo mimi hajai nipigia simu.
Yaani sio kukusumbua hivyo eti simu ile sasa Uko na mali yake.
Ina spirit.
Sinasikianga
Yeah, ananisumbuanga mpaka leo juu anapitia kwa watoto. Kama kulikuwa lini last month, sasa tuko December ya mwezi wa 11. Huyu mtoto wake mmoja alikuwa analia usiku. Usiku unapata yani amelala. Mahali nalalanga tunalala karibu na yeye. Unaona ako yani ako ni kama ako kwa ndoto. Anaanza kusema achana na mimi, mimi nakaa na mama yangu. Yani unaelewa hapa kuna spirit.
Oh, bado anakujianga watoto.
Yes. Achana na mimi. Mimi nakaa na mamu nako kwa ndoto. Na ukimuita haitiki, amelala. Lakini unaona anafuruta, ni kama anajifuruta, ni kama ameshikwa, anajifuruta.
My God. So hata kama ulitoka kwake, bado anakujianga watoto.
Ina spirit anakuja. Yes.
So ni kama anadai watoto.
Unajua wacha nikwambie kitu moja. Unaona watu wamejichanganya kwa Illuminati hizo, kwa mashetani.
Ama mashetani.
Hawawezi lose hope. Wakitaka kitu wanatafutanga mbinu zote mpaka wafikanie. Sisi watu wa Mungu ndio tunachokanga. Ukiona umebarikiwa, unaenda comfort zone, nimetendewa, so una relax.
Nilitaka gari, nimepata.
Yes. Yes, maisha mazuri.
Nimepata.
So una relax.
Hey.
Haufai kurelax kwa Mungu.
Yes.
Hata kama haukosi chakula. Unafaa mpaka fasting, unafaa kwenda fasting hata kama nyumba imejaa chakula hivi. Jifunge kwanza, Mungu anafurahianga sana hiyo wakati. Si ati unajifunga juu huna chakula, huna kitu ya kukula. Jifunge wakati chakula iko hivi.
Sasa uko na kila kitu.
Uko na everything.
Ndio inafaa uombe sasa.
Yes, ujifunge kukula, unaziona ndio zile na sikuli. Yes. Na zenye ulikuwa unafaa kukula hizo, tuseme nimefast 3 days. Chakula yenye nilikuwa nafaa nikule hizo siku 3. Chukua, pelekea kwa mwenye hana.
Mtu na okay, sasa
Si ati uzieke juu huko unakula, utazikula after ukimaliza kufast. No.
Mkristo kamilifu ama Mkristo ambaye kweli ni wa Mungu. Ni time gani inafaa kuwe kwa Mungu sana ama time gani inafaa kuwa naomba sana?
Every time kuwa kwa maombi.
Oh. So umesema time uko nazo vizuri ndio inafaa uombe sana.
At time, yes. Unaona wakati uko na kila kitu. Si ati wakati uko na kila kitu unasema, ah, saa hii niko na kila kitu.
Unaenda kwa Mungu sasa ile hauna. Unakimbia huko, unasema acha niende kwenye naendanga kama sina.
Hapana. Mutafute every time. Na sana sana wakati uko na everything.
Yes.
Enda ukaombe. Alafu unatenga. Nilikuwa nafaa nikule hii na hii na hii. Hizo ni siku 3, chukua. Kuna wenye hawana, peleka.
Wow.
Ndio hiyo sacrifice ya kujifunga ikamilike.
Wakristo wa siku hizi ameomba, amepata. Akishapata hivi,
Ni hivyo. Comfort zone.
Utamuona siku ile yenye atakosa. Utamuona hapo.
Hapana.
Lakini wengi wako hivyo.
Wengi by the way wako hivyo.
Sisemi mambo yangu.
Na hufai kufanya hivyo.
Na kama unakubaliana KG, sema ni ukweli KG.
So nasikia anatafuta watoto, huyo msichana wangu huyo third born, huyo wa huyo Illuminati.
Yes.
Anamtafuta.
Wow.
Do you unaona? So niliamka hiyo usiku, nikaenda nikachukua maji, nikaweka chumvi, nikaiombea. Nikashika huyo mtoto. Na amelala, simwamshi. Juu unaweza muamsha akiwa kwa ndoto akuwe wazimu. So nilimwombea, nikamwombea. Akasikia nikiomba sasa akaamka. Na unasikia alikuwa anajiongelesha? Mimi siendi, na anajifuruta ni kama anafurutwa, so najaribu kujitoa. Mimi siendi, nakaa na mama. Sasa akasikia nikiomba akaamka, mama ni nini? Nikamuuliza, wewe ulikuwa wapi? Mimi sikuwa mahali mama. Yaani unaona ajielewi. Lakini ina spirit. Alikuwa anaenda mahali.
Alikuwa anaitwa.
Alikuwa anafurutwa, twende.
Twende.
Na alikuwa kitambo hata before alikuwa na ile mhamu. Mama, si unipeleke kwa baba yangu. Na kutoka tuombe hiyo ombi venye nilimwombea akifurutwa, hajai nitajia maneno ya baba yake.
Nikuulize swali, umesema ulitumia chumvi. Mimi na watu wengine wenye hawajui labda wanataka kujua chumvi na Mungu kuna connection gani?
Hakuna connection, but kulingana na werefu, kuerefushwa tu na mapasta, chumvi inasaidianga sana. Iko na nguvu. Sijui ni Biblia ni wapi, but kwa Biblia kuna mahali imeguzwa. Chumvi inasaidianga sana kufukuza mapepo. Sijui ni wapi Biblia hasa, nitakutafutia nitakwambia, but iko inasaidianga sana.
So kumaanisha chumvi iko na nguvu fulani.
Haina nguvu, Mungu ndiye ako na nguvu.
Yes.
But unatumia hiyo chumvi inakusaidia kufukuza.
Unaitumia kiaje kwa mtu mwenye hajui sasa anataka kuitumia. Ndiye atumie atafanya nini?
Ile tu mimi nilichukua tu maji. Unakumbuka hata story ya kwanza nikisema wakati shosho alikuja, na hiyo hata si mtu alikuwa ameniambia ama pastor alikuwa ameniambia. Shosho alikuwa amekuja na nikamwambia nijisikie sana, atakuja na majaribu yake. Hapa mahali alikuja akaingia kwa nyumba yangu na nikanyumba kadogo, nikaweka maji chumvi nikachapa chapa mahali alikuwa amekaa.
Yes.
Nikatoka nayo nikichapa nikisema damu ya Yesu, damu ya Yesu. Akaenda kwake sasa, hizo ma spirit maroho yenye alikuwa amekuja nayo ikamrudia. Akagorwa macho na hiyo nini nyumba yake ikamgwara. Choka ya kukata kuni ikamgonga akinini. Nilitumia maji ya chumvi by then, hakuna mtu alikuwa ameniambia before. Nilisikia tu weka maji ya chumvi, mwaga mwaga mahali alikuwa amekaa hivyo, enda ukimwaga.
So kuna siri katika chumvi.
Kuna siri ambayo sijaielewa mpaka wa leo, but iko.
Hata kwa Biblia kuna mahali.
Kwa sababu unasikia chukua chumvi endeka kwa nyumba. Nini? So kuna siri fulani.
Ni kama kuna siri but nitaconfirm vizuri kwa Biblia. Biblia ndio inafaa kutuongoza kwa kila jambo. Biblia fuata nini? Neno ndiko na kila kitu.
Yes.
Na nitachunguza vizuri nijue juu hiyo time sikuwa nimerefushwa na pastor fulani either yeyote, but nilisikia tu roho. Weka maji chumvi. Hata sikuiombea, nilisema tu damu ya Yesu. Damu ya Yesu. So hii wakati hata nikiombea mtoto, lakini hapo niliombea juu sasa ni juzi tu. Nilika maji chumvi nikaombea Baba yetu uliye mbinguni 7 times. Sasa nikashika mtoto nikaomba na yeye. Na after kuomba ndio alisikia, alirudi normal. Na akaanza kuniita mama ni nini? Unaona? Na nikaona mtoto wangu ako sawa.
Wale watu wenye sasa okay, wacha nikuulize hii swali. Saa hizi sasa to blame nani between mapasta na Wakristo, yaani sisi raia? Ni nani tunaweza blame? Nani anachangia sana injili kuharibika?
Mpa pastors. Juu wanaenda kutafuta nguvu zingine. Ndio aweze kupata maneno yenye inakusumbua. Unajua wanataka kufuruta watu na kukuja kukutabiria, kukuambia anaonyeshwa. Sasa kenye kinafanya wa confuse raia, wanaenda kutafuta hizo manguvu za Illuminati, za waganga, ndio apate kukuona vizuri. So nikikuja kwako ukiwa pastor, nikiona unajua mambo zangu, si nitafuruta wengine tukuje kwako juu unaona.
Yes.
Unaona? So na hauoni na roho wa Mungu. Unaona na manguvu zingine. Hao ndio wanachangia kuharibu injili ya Mungu. Pastors wengi.
Lakini tuseme tu ukweli. The way tunaenda, unaona injili inaelekea wapi?
Aki nahurumia dunia juu mahali tunaelekea tuko nyakati za mwisho. Revelation. Kutakuja manabii wengi wa uongo. Si Biblia imesema hivyo? Kitabu cha Revelation. Kutakuja manabii wengi wa uongo na itakuwa ngumu sana kuwaelewa. Na tutafuata wao. Ukikosa kukuwa na roho wa Mungu akuongoze, utafuata wao wenye wanakupeleka kwa giza. So ni hapa mtu yani ujisikie sana kimaombi. Yani ukuwe hivi makini sana na Mungu. Tafuta Mungu na njia zote. Ukiwa peke yako acha kuongozwa. Juu ukiongozwa hutamjua vizuri.
Yes.
Kuwa na roho wa Mungu vizuri. Heri ujiombee Baba yetu uliye mbinguni, but hizi ni nyakati za mwisho. Mahali tunaenda saa hii. Mungu tu atuongoze.
But nao pia nayo watu wenyewe ambao wanajiita Wakristo pia nayo ni wavivu. Hawataki kujitafutia Mungu.
Unafaa.
Wana prefer kama sasa wana prefer wakuje wewe uwatafutie.
Haufai. Sifai kubeba mzigo yako na wewe mwenyewe ujibebei. For example, unipe mahitaji yako yote nikiwa tuseme mimi ni mtu wa Mungu. Umekuja kwangu kuna mashida 1 2 3. Sasa unataka mimi mwenyewe niende kwa mlima nijifunge kula na kunywa nikuombee. Lakini wewe ujitengi, huna masaa yako ya kuomba. Nafaa nikichukua shida yako, hata wewe mwenyewe tuko na wewe, twende. Si niende peke yangu.
Yes.
Tafuta Mungu yani nikikusaidia kukuombea juu niko na wengi, si wewe peke yako. Watoto wangu wanahitaji niwaombe. Wewe umekuja unahitaji nikuombee, surely.
Yes.
Nitakuombea ukuwe peke yako? Wacha kubebewa mzigo yako. Kuwa mtu wa kujibebea. Ukiamua unataka nikuombee, nikuambie nataka kwenda kwa mlima.
Yes.
Kuitana, nijitenge niache kukaa kwa nyumba.
Yes.
Juu kwa nyumba nitakonfusiwa na watoto. Ndio maana natenga niende kwa mlima nikaombe. Si ndio?
Yeah.
Ukisikia naenda kuomba, twende.
Na kama hayuko karibu?
Hata kama mahali huko huwezi kuwa huna nafasi mahali. Yaani huwezi kuwa uko busy every time. Mahali huko si ati unataka kusema hakuna mahali unaweza jitenga uende ukaombe, hata kwa nyumba yako. Unaweza jitenga ukiwa peke yako tu, yani ka space kadogo ujitenge, ni mimi na sasa na Mungu.
Yes.
Kuongea na Mungu.
Yes.
Sio lazima tuende na wewe kwenye naenda. Kuna kwingi. Jitenge, enda utafute Mungu wako.
Wow. So sie tuwategemee watu wa Mungu.
Hapana, wacha kutegemea. Mtegemea mtu amelaaniwa.
Amelaaniwa.
Yes.
Ama unaweza tegemea mtu akuingize kwa shimo pia.
Tegemea Mungu. Yes. Juu mjui? Yeah.
Kweli? Wow.
Tegemea Mungu.
So saizi ministry yako iko wapi? Ama umeianzishia wapi? Ama kunaenda aje? Kwa sababu sasa umesema umeanza, so the way forward ni gani?
The way forward, niko na chache pale naidanga Ruaka.
Wewe hujaanza yako bado?
Bado sijaanza yangu. Lakini for example ni kama yangu. Juu ukikuja pale ni mimi utapata hapo nikiomba, nikiombea watu, nikifungulisha watu.
Uko na pastor, wewe ndio mwenye ama kuna senior pastor?
Mimi niko senior. Kuna mwingine mkubwa wangu.
So senior, oh, we ni assistant pastor.
Niko chini yake. Yes.
Oh, so kuna senior pastor, we ni assistant.
Yes.
Sasa leo hii mtu anauliza, now that umesema makanisa, oh, sijui nini watu wamejichanganya. Watakuwaje sure na wewe pia haujajichanganya? Ama wewe pia juu unawaambia tuombe ama unaombanga, watajuaje pia wewe naye unatumia nguvu za Mungu? Kwa sababu watu sasa wanasema sasa tuliambiwa pale nguvu za Mungu, si ndio? Tukaenda tukapata sio nguvu za Mungu. Tutajuaje kwako pia wewe ni Mungu anakutumia?
Ukitaka kujua Mungu vizuri, omba na Mungu atakufunulia. Imagine Mungu anaongeleshanga kila mtu.
Yeah.
Niulize aje?
Tuambie.
Ukiomba, ukilala, unaleteangwa ndoto na utaonyeshwa.
Yeah.
Unaona? Hata mimi mwenyewe. Mapasta nimewajua wengi. Ni kama mwingine nilienda, huyo pastor nilikuwa namwamini sana before. Juu nilikuwa nimemjua kitambo sana. Sasa kwenda kulala nikaletewa ndoto. Ati amenichukua, amenirusha kwa shimo ilikuwa kubwa. Unaona? Na ni mama. By the way nilikuwa nampenda sana before nimjue hivyo. Si mtu alikuja kuniambia huyu wachana na njia zake. Mungu mwenyewe ndiye aliniambia.
Atakuelekeza kwa shimo.
Yes. Niliota amenirusha kwa shimo kubwa. Unaona? Sasa mwenye alikuwa mkubwa wake, mwanaume, ati akanifuata kwa shimo.
Huko kwa shimo.
Nataka nijue kama utakufa. Hiyo shimo ilikuwa kubwa, lakini ati mahali nilienda kuanguka kulikuwa na mattress. Sasa hiyo nilianguka nikabounce hivi kama mpira. Asi akajaribu kuniambia, haya, hujavunjika mahali. Na kwani wewe unakuanga nani? Unaona? Na kutoka hiyo time niyote hiyo ndoto. Chuki yangu na yeye huyo pastor ilianza hivyo. Akaanza kunichukia for no reason. Hivyo, na nikuota nimeota.
Pastor wanaweza kuataki kupitia ndoto?
Yes.
Really?
Kabisa. Juu huyo alianza kuniataki juu hiyo.
Okay.
Mara naletewa, amekuja, ameanza kuniambia toka huku. Wewe, yani hata mtoto wangu by the way alikuwa anatumika. Akiambiwa aje, mtoto wangu ndiye alianza kuota. Akaniambia aje, mam, huyu pastor fulani amekuja, akaanza kunifuruta. Akaniambia lazima uabudu Mungu mwenye naabudu. Lazima muniinamilie. Mtoto ndiye anaambiwa hivyo. Na ati mtoto akamjibu aje, mimi hata kama unataka nikuinamilie, labda niulize mama. Sasa akashikwa mkono, wakuje waniulize, ni kwa ndoto, wakuje waniulize. Ati kuja mahali walinipata niko, nilikuwa nimeinika magoti nikiomba na nimeinua mkono juu. Ati venye aliona naomba, alitoka na akaenda bio na akaacha kama amerushanisha mtoto wangu hivyo. Na akaenda. Vita ilianza hivyo.
Okay.
Na chuki ikaingia na ikaingia mpaka wa leo, hatuwezi ongea.
Hamuelewanangi kabisa.
Hata siwezi muongelesha aniongeleshe.
Na wewe ni mtu wa Mungu, inafaa umsamehe na
Na imagine sinanga ubaya.
Oh.
Lakini nikikuja kwako na sina ubaya, nikusalimie na unyamaze, nitashinda hapo. So mi nakaa kando tu.
Move on.
Yes.
Wow. Tunashukuru Mungu. Maana anazidi umesema tangu share story ya kwanza mambo imebadilika.
Nimebadilika, nimeona Mungu.
Okay.
Wakati nilikusikia na nikaanza kazi ya Mungu. Sasa silali tena.
Okay. Oh.
Kazi ni mingi, naifanya sana na sichoki.
Okay. So mtu maybe anauliza akitaka kupata, atakupata aje? Na maybe umsaidie kwa advice ama mambo tu hapa na pale, unaweza mwambia jambo limsaidie ama limtie nguvu. Mtu ame lose hope, mtu maybe pia yeye alikuwa ameolewa ama ameolewa kwa watu kama wenyewe ulikuwa umeolewa na wao, ama kwa boma kama ulikuwa umeolewa na wao, ama mwingine alikuwa ameolewa kwa boma kaa hiyo akatoka, lakini mambo yake haiendi sawa. Unaweza mwambia nini? Na mambo yako ya mwisho, advice zako za mwisho ama your last words, then upeane nambari ya simu mwisho.
Na ni mambo yangu ya mwisho ni tukue makini, yani tukue waombezi sana, tukue watu wa kuomba sana. Hiyo ndio nahimisha watu.
Yes.
Hata kama hujui kuomba mambo mingi, ongea na Mungu ni kama ni rafiki yako, ni kama mko hapa mmeketi kwa kiti moja mnaongea story.
Okay.
Muongelesha na anasikianga kila kitu.
Yeah.
Hata kama ombi ya mtoto anasikianga, ni yako hawezi sikia.
Yeah.
Hata kama uombi vile, ongea na Mungu ni kama mko naye hapa. Kunasemekana yani inakuanga Mungu ni baba yetu. Venye unaongeanga na baba yako, ongea na yeye juu ni baba yako. Na atakusikia. Na atakuongoza sana sana. Uliza Mungu, mahali naenda inafaa. Juu si church zote unafaa kuenda. Muulize tu before uende. Muulize tu.
Yes.
Unaona? Mahali nafaa ni kama mahali pengine nimesahau na hiyo story nikwambie. Kuna church nyingine nilikuwa naenda by the way.
Nikasikia tu nimelemewa hivyo. Sasa asubuhi nikasikia watu wanaenda, wenye washaienda kwa hiyo church wanafaa kwenda. So asubuhi nikioga, nikasikia roho imeniuliza unaenda wapi? Nikasema ah, hiyo ni mambo za mwili tu. Na nikaoga. Kuvaa nguo, hata hiyo story nilikuwa napigia mama mwingine jana, venye sijaienda kwa hiyo church tena. Na sikujua ni kwa nini, mpaka wa leo sikujua sababu.
Yes.
But nilijua kuna kitu. Mungu anataka kuniondoa hapo.
Yeah.
Venye nilioga, nikajitayarisha. Kuvaa nguo, nikasikia roho tena imeniuliza unaenda wapi?
Yes.
Imagine nilishikwa na kausingizi katamu. Na nimeoga na nimevaa nguo. Niliingia kwa blanketi na nikalala.
Wow.
Venye nililala. Hey, tena nikajisikia nikaambia Mungu mimi nataka kwenda kwa hiyo church. Na kama ni wewe unaniongelesha, sitaki sasa uniongeleshe juu sikufahamu vizuri kama ni wewe. Nataka nikitoka nikienda before nifike kama ni wewe. Leta tu jambo lolote yenye inaweza kuwa kizuizi yangu kufika pale. Na nikaamka, venye niliomba hivyo nikatoka. Nikasema hata sipandi gari nikienda kwa hiyo church. Nilienda mguu. Nikaenda. Na unasikia nimeomba aje? Usiniongeleshe. Leta kitu kizuizi tu yeyote. Kama hutaki nifike pale, lakini usiniongeleshe. Juu sikufahamu na sikuamini.
Yes.
Mimi nikaenda church. Kufika nikienda kukaribia church naiona ndiyo ile church. Hata mama mwenye anakaanga pale nyuma akanihai. Dakika kidogo nikapigiwa simu na manager kwenye nilikuwa nafanya kazi. Kupigiwa simu nilianza kucheka. Nikachukua. Na unasikia naona church ndio ile. Manager nini bosi amesema kama hutarudi kazini na Sunday siku anaenda kazi na saa hiyo ni Sunday. Bosi amesema kama hukuji kazi saa hii, kesho usikuje kazi na huko kazi tena. Nilianza kucheka. Nikajua oh, Mungu kumbe ulisikia. Kumbe ni wewe hutaki niende pale. Nilirudi bio na nikaenda kwa kazi na nikaingia job. Na ni Sunday na siendangi church, nini sikuwa naenda job Sunday. Na ikakuwa hivyo. So juu nilikuwa nimeomba Mungu hakuwa anataka niende wapi. So ukiomba, imagine Mungu atakukanya, enda hapa ama usiende. Na ukiona hakuna kitu na inaleta usuizizi, unafaa uende.
Okay.
Unaona? Na ukuwe na imani. Ukiomba kitu, imani tu ndio itakusaidia kwa kila jambo. Ukiomba hivi unaamini hii kitu itatendeka juu nimeshaambia baba yangu. Itatendeka. Na hiyo tu ndio itatusaidia.
Wow. Pia nambari ya simu kwa wale ambao wanaweza kutaka kukutafuta, muongee 1 2 3 na mambo itakuwa safi sana.
Namba yangu ni 0700 151 957. Nirudie tena 0700 151 957.
Yes. Wow, thank you so much sister kwa kukuja. God akubless tu sana. Also want to say thank you so much for always tuning in. I love you. Make sure you subscribe before you go and make sure kama unapenda KG, share the link. By the way, tunaelekea msimu wa Christmas manze, we wish you Merry Christmas and Happy New Year, au sio? But for now ni Merry Christmas kwa sababu bado tu siku kadhaa ama hours for you, ama maybe ishapita. Hata kama ishapita, Merry Christmas bado ni sawa sawa. So bye bye, see you next time. We love you, but nawapenda sana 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 tena sana, yani nawasaluti tu sana. God bless tu sana. Thank you so much for your support. Let's meet in the next video interview. My story ita sana.